Hatumtaki Kamugisha, hatumtaki.
Naitwa Hamisi Salum Nasolo, ni mkazi wa mtaa wa Changanyikeni, kata ya Tuangoma, ni mwanachama wa CCM. Tumekuja hapa ofisi za wilaya kudai tu haki yetu itendeke. Haki yetu itendeke kwa namna gani? Sisi tumefanya uchaguzi wa ndani siku ya Jumamosi. Uchaguzi ulianza saa 3 asubuhi, uliisha saa 11 jioni. Uchaguzi ulienda salama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kufika mida saa 5:30 saa 6 kasoro, wasimamizi wa uchaguzi kutoka kata wakatangaza mshindi wa matokeo ya uchaguzi. Ushindi ule ulimpelekea Bwana Shabani kuwa mshindi wa kura 287 akifuatiwa na Mama Kamugisha, yaani mwenyekiti wa serikali ya mitaa aliyopita aliyomaliza muda wake akipata kura 115. Kwa maana hiyo wananchi walikuwa wamemchagua yule wanayemtaka akagombee ambaye ndio Shabani aliyoshinda kwa kura 287. Lakini baada ya siku mbili tatu, baada ya matokeo kutoka, tunasikia kutoka kwa katibu wa tawi kwamba jina linalorudishwa la yule alioshindwa uchaguzi, yani Mama Kamugisha. Sisi kama wananchi ndio waongozwa, tumemchagua yule anayetufaa kutuongoza. Tukajiuliza huyu anayerudishwa anarudishwa kwa sababu zipi? Wakati huo tunajiuliza huyu anayetaka jina linalorudishwa leo Mama Kamugisha ni mtu ambaye kashatuongoza miaka 5 mfululizo. Ndani ya hiyo miaka 5 mtaa wetu hakuwa na maendeleo yote zaidi ya madidimizo, baadhi ya mitaa kuuzwa mpaka kujengwa nyumba, baadhi ya barabara kufa kabisa. Kiongozi ambaye alikaa miaka 5 bila kuitisha hata mkutano mmoja na wananchi kusikiliza kero zetu, ni kiongozi ambaye kikweli hatufai kabisa kimaendeleo ya mtaa wetu. Sasa sisi kwa sababu tuna haki ya kuchagua, tukamchagua mtu mwingine. Leo chama kinamrudisha mtu mwingine ambaye sio tukumchagua, ambaye hatufai. Hiyo itakuwa ni haki? Sasa kimsingi sisi ni wanachama wa CCM, tumekuja kwa ofisi ya wilaya kudai haki yetu ya yule tuliomchagua ndiyo arudishwe aje kuwa mgombea wetu. Ile tena viongozi wao ndio wanaishi kule, wao ndio wanajua changamoto zetu. Hapana, sisi ndio tunajua changamoto zetu. Kifupi ni hivyo, tunadai haki yetu.
Mubaraka Dadi Mbodo ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kinachofanya ndani ya kata yetu hatuwezi kubaliana nacho kwa sababu inashangaza sana. Kwa nini ya kwetu tu? Wenzetu wote washatangaza matokeo. Kama wana maslahi ya kwao binafsi watuelekeze. Tunaumia, tuna siku ya nne hatujafanya kitu chochote, tuna familia, wao wamekaa tu kwenye IC. Sisi ndo tunayoumia. Siku ya nne tuna familia, tuna watoto hawajakula, tunalifuatilia hili swala. Cha kushangaza mheshimiwa ni kitu kimoja. Tulienda kwa katibu wa CCM mkoa, akatoa maelekezo kwamba nendeni wilayani. Nishampigia simu katibu wa wilaya, jambo lenu lishaisha na nishampa maelekezo amtangaze Shabani Mkonoko kwamba amepita. Kinachoshangaza mheshimiwa, mpaka tunakuja hapa kulalamika kwenye vyombo vya habari. Tulipokuja hapa yule mheshimiwa anasemaje? Jambo lenu linashughulikiwa. Je, na nani?
Wapi?
Sisi ndo wananchi tuliochagua, tunayeumia. Huwezi kutuambia mtu anashughulikia yuko wapi, na atueleze huyo mtu anayeshughulikia ni nani, tumfuate sisi tukamuulize unafuatilia kitu gani, kwa sababu sisi tunaumia. Tunaumia wananchi sisi ndio tunayoumia. Mtu ameongoza miaka 5 hajawahi kufanya mkutano hata mmoja na wananchi wake, hajatuelekeza kitu chochote. Leo barabara mbovu mheshimiwa, ameingia yeye kwa kura 37 alipopita. Leo Changanyikeni na wanachama zaidi ya 1000, unataka kumkata mtu kwenye jina lako kwa sababu gani? Sisi ndio tunaikuza chama. Mimi kijana napambana kwa ajili ya CCM, unakuja kuiharibu CCM wewe kama nani? Tunaumia sisi kama wanachama CCM. Tunaomba kama CCM hawatutaki watuambie. Tunachokiomba kifanyike, alopata atangazwe, kwa sababu sisi ni wanachama, tumepiga kura halali. Mtu kapata kura 287 kwa kura 115, kuna tofauti ya pointi ngapi? 172. Ukiona mtu hujachaguliwa ndani ya chama umeongoza, haukubaliki, hatukutaki. Usilazimishe kitu ambacho hakipo. Sisi haki tendeke. Ikishindikana tunaenda kwa mama Ikulu, tunaenda kulilia haki yetu. Sote ni wanachama.
Naitwa Nandala ya Kongo, mkazi wa Changanyikeni. Tumefika hapa kwa ajili ya kumlilia Shabani ambaye tumemchagua. Tumemchagua kwa nguvu zetu, kwa kumpenda, kwa sababu tunajua yeye ndiye atakayetufanyia haki. Haki ataifanya kwa sababu tumempenda wenyewe. Huyo alipitishwa na watu ambayo wanajuana wao na sababu zao.
Kuna tofauti ya vikao. Kuna vikao vya uchaguzi na kunakuwa na vikao vya uteuzi. Baada ya kumaliza vikao vya Uchaguzi. Tunakwenda kwenye vikao vya uteuzi kutizama mustakabali mzima wa uchaguzi ulikwendaje, mapungufu yalikuwa yapi kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi, kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa kanuni yetu ya maadili. Vikao vinavyokaa vinaanza vikao vya secretariat, vinakaa vikao vya maadili, vinakaa kamati ya siasa, inapeleka mbele mpaka halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa ajili ya uteuzi.
Na jambo moja ambalo labda wananchi wengi hawalifahamu, na inawezekana kuna wanachama wengine ni wanachama wa chama chetu lakini hawajui taratibu za chama. Chama kina taratibu zake. Hatua hii ya kura za maoni sio kwamba ndio mtu kashinda. Haya ni maoni tu. Utaratibu wa kumpata mtu ambaye atakiwakilisha chama unatokana na maamuzi ya vikao vya kikatiba.